Here I am in your presence. It may be hard for me to see, hard for me to understand, but I'll trust in your way. I quit with all the stress. I quit with all that worry. I quit the sleepless night. I will trust in your plan. That is what I say. Today is my day. Something big is about to happen. Oh, today is my day. I believe I am next in line for a miracle. Everything is turning around for my good. Oh, yeah. Here I am in your presence. It may be hard for me to see, hard for me to understand, but I will trust in your way. I say no to all the stress, no to all that worry, no to the sleepless nights. I will trust in your plan. That is why I say, today is my day. Something big, something big is about to happen. Yeah, today is my day. And I say, I believe I am next in line for a miracle. Everything is turning around for my good.
Waimbaji, tunakaribisha kwa Yesu ni Jibu, watatuletea wimbo moja, na kwaya selection ya Spirit nao watafuata kwa wimbo moja. Karibu na Mungu awabariki.
Zunguka mitaani, hata vitanda vyao havijatandikwa kwa ajili ya tabia zao mbaya. Uongo nao umekwisha watawala. Wanawake wanazo tabia mbaya mama, waamka asubuhi na mapema, wakizunguka zunguka mitaani, hata vitanda vyao havijatandikwa kwa ajili ya tabia zao mbaya. Uongo nao umekwisha watawala.
Waume wengi wanayo tabia mbaya, waamka asubuhi na mapema, wakizunguka zunguka mitaani, kushughulikia jamaa hawajali, wanasahau kwamba kwa jasho watakula. Waume wengi wanayo tabia mbaya, waamka asubuhi na mapema, wakizunguka zunguka mitaani, kushughulikia jamaa hawajali, wanasahau kwamba kwa jasho watakula. Hakuna, hakuna. Mke kuolewa,
Mke kuolewa na mume mdhaifu,
kweli asiyejua
asiyejua yaliyo mapashwa yake,
madaraka yote,
madaraka yote hayaja kwa mke wake,
na
na hiyo yote ni machukizo mbele za Mungu,
na
na hiyo yote ni machukizo mbele za Mungu.
Hakuna balaa,
Hakuna balaa, hakuna mikosi,
mke kuolewa,
mke kuolewa na mume mdhaifu,
asiyejua
asiyejua yaliyo mapashwa yake,
madaraka yote,
madaraka yote Pasa uheshimu Mungu ameumba wanadamu asiwatenganishe. Ndoa mumeungana Davide pendeza, mubarikiwe ndugu rafiki, yakupasa uheshimu Mungu ameumba wanadamu asiwatenganishe.
Beta mololo, mololo, mololo.
Ndoa ni agizo la Mungu. Davide umepata mke mwema. Davide umepata mke mwema. Mbembeleze, mtunze sana, mvumilie, maana na sauti yake. Mbembeleze, mtunze sana, mvumilie, maana na caprices zake. Hey, ndoa, ndoa, ndoa ni agizo la Mungu. Davide umepata mke mwema. Davide umepata mke mwema. Hey, mbembeleze, mpende sana, mvumilie, maana na caprices zake. Mbembeleze, mpende sana, mvumilie, maana na caprices zake. Hey, ndoa umeungana Davide pendeza, mubarikiwe ndugu rafiki, yakupasa uheshimu Mungu ameumba mwanadamu asiwatenganishe. Ndoa umeungana Davide pendeza, mubarikiwe ndugu rafiki, yakupasa uheshimu Mungu ameumba mwanadamu asiwatenganishe.
Watenganishe.
Wapi vigelegele?
Twerekeje imitima mu nzira zigana i Siyoni. Oh, tuzanye iminyago turayikuzaniye, tuzanye iminyago turayikuzaniye, tuzamuye amajwi yacu tugushima, twerekeje imitima yacu mu nzira zigana i Siyoni. Oh, tuzanye iminyago turayikuzaniye, tuzanye iminyago turayikuzaniye, tuzamuye
Tuzamuye amajwi yacu tugushima, twerekeje imitima yacu mu nzira zigana i Siyoni. Oh, tuzanye iminyago turayikuzaniye, tuzanye iminyago turayikuzaniye.
Mwami Mana we, ibyaremwe byose bigushime. Mwami wetu,
Mambo yote ili tujue jinsi ya kuendelea, sababu kwa leo vijana ni wachanga sana, unakuta wanaandaa mambo kama na haya na wazazi hawajui. Kwa hiyo tusikie mzazi wa bwana harusi kutukamilishia ya kwamba mtoto wao aliwashirikisha na wanajua hii programu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Ni sisi wazazi ambao tumemruhusu Davidi kuchukua hatua ya leo, kukamata nafasi na kumkabidhi. Kama mnavyoona, siku ya leo ni nzuri kwake. Ni sisi tumemruhusu kufanya ndoa. Asante.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Mbona hamshangilii? Shangilia tena kwa makofi mengi, haleluya. Ndiyo bado baba tunatauliza tena. Ndiyo tumesikia umemruhusu kijana wako au amefika kwenu na akaruhusika ili kuwa katika hii sherehe ya leo. Sasa je, umefika kwa familia ya bibi harusi mkawa mmefika huko mkajadiliana kama familia na kila kitu mmeclear au mmemaliza, hakuna tatizo?
Ndio, nimefika kwa familia hiyo na tukaongea na manyana wangu na tukafurahia mambo, na ndio maana tuko hapa tumekusanyika siku ya leo.
Shangilia mara tena, haleluya! Piga makofi, haleluya! Ndio, kwa upande wa bwana harusi haijatosha, sababu kwa upande wa bibi harusi tunaweza ukaje jibu lingine tofauti na shangwe zetu zinawa hazina tena nafasi. Kwa hiyo tupate baba wa familia ya bibi harusi au mjumbe kuweza kutukamilishia hili, kama wamefika na wakawa wameongea wakamaliza kila kitu bila matatizo.
Asante sana kwa manyana yangu Balambo na sisi familia ya Baimba, kuanza mwanzo ni salama mpaka hivi ni salama, mambo yote ni ya Mungu.
Haleluya, shangilia, shangilia, shangilia mara tena. Oh, haleluya! Ndiyo, mambo yamekwenda vizuri kabisa, mambo yamekwenda vizuri. Pamoja na ile, kuna mambo mengine, utaratibu mwingine unaofuatiwa ili iruhusike ya kwamba hii familia inaweza ikaunganishwe na waanze maisha mapya. Kwanza katika hali ya umri tumekuta ya kwamba kijana ameruhusika, ana miaka 31, 31. Kwa hiyo yeye ni majeur déjà, hata kama tunawaunganisha leo polisi hawezi wakatufunge. Bwana asifiwe sana. Vile vile kwa bibi harusi tumepata na yeye tayari ni majeur, ana miaka 23 au 23. Kwa hiyo wote wanahusika kutuunganisha katika hii sherehe ya leo. Bwana asifiwe sana. Ndio, Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, mambo mengine tunacheki afya zao. Mbele ya kuunganisha watu ni taratibu yetu kujua kwanza afya zao, na kila mmoja akubali ya kwamba atakuwa tayari kwa ajili ya mwenzio. Bwana Yesu asifiwe. Tuko mbele za Mungu. Mbele ya Mungu ni kimya na adabu, na ni vizuri tuchunge ukimya, usingelitia kelele. Hii ni ibada ya kanisa na tuwe na utaratibu katika kanisa. Bwana asifiwe. Ndiyo tumepima mwanamume au bwana harusi kuona ya kwamba hawezi akawe na kitu cha kutuzuia kumuunganisha. Tumepima ukimwi na hapa umeonyesha ya kwamba hana ukimwi. Hebu shangilia tena, shangilia tena. Ndiyo, kwa bibi harusi tumepima vipimo viwili. Kipimo cha kwanza kwa ajili ya virusi vya ukimwi, naye imeonekana hana ukimwi. Kipimo cha pili ni kupima kama ana ujauzito, sababu sisi hatubarikiaki ndoa Na katoto kanacheza ndani ya tumbo ya mama yake kushuhudia ya kwamba wako wanaungana. Hapana. Kwa hiyo tumepima na imeonyesha ya kwamba hana ujauzito. Kwa hiyo hili imeturuhusu kuwaunganisha katika hii siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio tunaendelea na mambo mengine. Tunakwenda haraka kwa ajili ya muda. Ndio kama jinsi maandiko yanavyotuambia, mume atamwacha baba yake na mama yake na kwenda kuunda familia yake. Kwa hiyo tutasihi baba wa kijana mvulana au baba wa bwana harusi amlete mwanao huku mbele ili aweze kumwaga kuanza maisha yake ya wawili kama mmoja. Shike mwanao na umlete huku mbeleni ili aanze maisha yake na tuendelee na taratibu zingine. Baba pamoja na mama wanasimama kumwinua mwanao kumleta mbeleni. Haleluya! Pamoja na tabasamu, shangilia jinsi wanapita huku. Piga makofi mengi sana ukishangilia. Yeah. Ni mazuri kabisa. Lete huku mbele. Ndio mnaweza mkamwage mtoto wenu mkimwambia aanze maisha mapya katika habari.
Mwanangu David, kwa kama ninavyokujua, Mungu kwanza akubariki, akupe maisha mazuri. Tunakuaga tangu leo mimi na mama yako, na kuambia kwamba ujenge nyumba iwe ya amani, iwe ya watoto wazuri, na Mungu akubariki. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Mara kwa mara huwa nasema kwa bibi harusi hawatashikilia vyote, kushikilia mali na washikilie tena msichana. Kwa hiyo tuone familia, baba pamoja na mama wakimchukua mwanao na kumleta ili aanze maisha yao, waanze maisha yao wawili kama vile mmoja. Ndio vile vile wazazi watakwenda kumwaga binti wao wakimwambia kwaheri, aende aanze maisha yake pamoja na mwenzi wake. Huwa kunakuwa sherehe tatu za maana. Sherehe ya kwanza ni wakati wa kuzaliwa. Hiyo inapitika, mtu hana ufahamu, sababu mtoto hajui kinachopitika. Sherehe ya pili, hii ndiyo sherehe yetu. Kila mmoja ana enjoy maisha, kila mmoja anapita katika vinono, sababu ni sherehe yake. Na hapa huwa naambia wadada mara nyingi, ukipitisha hii sherehe yako basi maisha. Lakini nakushauria na kukuambia mara tena, ungelikuwa na mpango wa kurendera ndoa ya kutugua hii siku ya leo, wewe ndio fungue mizigo wa kwako anakuja. Haleluya! Muwe tu wavumilivu, naamini ya kwamba mambo yatatembea vizuri mkimheshimisha Mungu wenu. Ndio tunaingia moja kwa moja katika neno letu la siku, ili tuende haraka na tusiponde muda. Ndiyo ndugu mapenzi, nakwenda kusomea katika barua kwa Waibrania 13:4 yake Aya tu. Aya yake mahali wanapotia nukta mkato, hapo ndipo utasimamia.
Waebrania
Waibrania 13:4 aya yake.
4 aya 7.
Ndio wasaidizi nao huwa wakuja huku mbele pamoja na kuungana pamoja na wale ambao wameunganishwa leo. Karibu. Ndio, endelea na kusoma, tunakwenda haraka.
Waebrania 13:4.
Ndio.
Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Amen.
Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Tuonyeshe hali ya tabasamu jameni. Tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Onyesha kama uko katika sherehe ya harusi. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tumesoma ya kwamba ndoa na iheshimiwe na watu wote. Topic yetu au somo letu la siku ya leo linasema baada ya ndoa. Baada ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Hili ndio somo utakwenda kuliona kwa madakika, sababu tunakwenda haraka. Baada ya ndoa. Ndiyo, mbele ya kuelewa baada ya ndoa, ni wajibu wetu kwanza kujua mbele ya ndoa. Hapa tunasema kipindi ya fiancé. Katika fiancé watu wanapita katika mambo mengi. Nadhani David pamoja na Pendeza walipita katika mambo mengi. Wakuambiana mimi ndo mwili, wewe ndo pumzi na mapigo yangu ya roho. Inakuwa vinakuwa katika hali ya kupendana. Katika hali ya kupendana unasikia mtu anamwambia mwenzake, kama unaniacha nitakunywa sumu. Ni katika hali ya fiancé. Unakuta mtu anabeta katika fiancé. Unakuta fiancé, watu wanapopita katika fiancé wanapita mambo mengi. Naamini ya kwamba naona kukumbusha katika enzi zako ulivyopita katika fiancé. Haleluya. Haleluya. Hapa ni mbele ya ndoa au katika kipindi cha fiancé. Mambo huwa yanakuwa mengi katika fiancé. Hata watu wanapokosana katika fiancé, nimeongea na mmoja akasema ya kwamba wakati alipokuwa katika fiancé mwenzake akamkwaza kidogo, hiyo siku yote alishinda yuko na anguka anguka kama kifafa, sababu mwenzake amemuumiza. Hiyo ni fiancé. Haleluya. Katika fiancé mnapita mambo mengi, hatu zamirii pale sababu tunatembea na muda. Vile vile kuna kipindi kingine katika ndoa, na ndio kipindi ambacho tuko ndani. Mbele ya kuelewa baada ya ndoa, ni wajibu wetu kuelewa katika ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa katika ndoa tunakwenda kuwaunganisha, na kila mmoja ataapa viapo. Kila mmoja kuna yale ambayo atayakubali mbele za Mungu na mbele za washuhuda wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mmoja hapa kuna yale ambayo atasema atatimiza katika maisha yao ya ndoa. Haleluya. Hapa sasa, nyuma ya hapa tutakwenda kuona pointi yetu nyingine inasema baada ya ndoa, na ndo somo letu la leo. Baada ya ndoa. Baada ya ndoa, msizani ya kwamba hapa tunawaunganisha ni mizaa, sababu mnapokuwa mmeunganishwa mbele za Mungu, tukiwa washuhuda wa Mungu ambao ndio watumishi wa Mungu. Kama jinsi mtumishi mmoja ametuambia hapa, haiwezi ikawa mnakwenda mnavalishana tu mapete, mnasema ya kwamba tayari tumeunganishwa na vinaishia pale. Kuna wenye nguvu ambao au wenye madaraka au wenye mamlaka wanaounganisha ndoa, na ile ndoa inaitwa ni ndoa. Bwana asifiwe sana. Ndiyo sasa hii siku ya leo tunakwenda kuwaunganisha wapendwa ili wawe mume na mke. Haleluya. Haleluya. Sasa katika habari za baada ya ndoa, mjue ya kwamba nyuma ya ndoa tunahitaji bado maelewano. Hapa tamuona David amezaliwa na tabia yake, amekomaa na tabia yake, kuna jinsi alivyokuwa naishi kwao. Hapa tunamuona Pendeza Neema Pendeza amezaliwa na tabia yake, amekomaa na tabia yake huko nyumbani. Sasa hizi tabia mbili tunakwenda kuziunganisha ili tupate tabia moja itakayochunga hii couple. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile tabia hii ambayo itakuwa katikati ikitoka kwa David Kwide pamoja na Neema Pendeza, hiyo tabia ndiyo itakwenda kuwaunga pamoja ili waweze kuishi pamoja kwa umoja. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tunaposoma katika maandiko Mwanzo, Mungu katika hali ya kuumba ameona ya kwamba kuna mambo ambayo Davidi hatayaweza peke yake. Ndio maana amemleta Pendeza pembeni yake ili waungane na aanze kuhesabu ya kwamba huyu sasa ni nyama katika nyama zangu na mfupa katika mifupa yangu. Haleluya. Haleluya. Sasa katika hali ya kuwaunganisha wawili, hatutawaona tena wawili. Katika macho ya nyama labda utaona wawili, lakini macho ya kiroho watakuwa ni mtu mmoja. Haleluya. Na ndio maana mara kwa mara kwa najisemea, aliyowaunganisha Mungu, mamkwe usijiingize ingize. Mamkwe usijiingize ingize. Ho, kwanza mwali kazi gani? Hakunisongea bugali. Kayevo amekuja kusongea. Yale mengine atayatenda ndio, lakini amekuja. Ndoa ni ya wawili, mume na mke. Yale mengine kuna mwenyewe amesema sawa, ni mkate wa njiani. Haleluya. Acha vikuwe vile, msijiingize katika wale ambao Mungu ameshaunganisha. Babu mkwe na mama mkwe kwa upande mwingine, msijiingize ingize. Oh, mtoto ameshikwa na kwashiorkor. Halikuoni tena, na kama ningekuona uwaemelee kwashiorkor ishe. Haleluya. Hii ndiyo maneno ya kuungana kwa pamoja. Unaposoma maandiko wanatuambia kwamba wanafanya pingu la maisha. Pingu la maisha ni kraka, hakuna kutenganisha tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko katika somo letu ambalo linasema baada ya ndoa kipi kitafuatia? Nimesema ya kwamba ni maelewano, masikilizano na kutimiza viapo ambavyo wanakwenda kuviapa hapa leo. Viapo mtakwenda kuviapa. Akikojoa kukitanda utavumilia? Ndio. Sasa safari ya kwanza unampiga makofi, tuseme utavumilia. Labda kuna kosa ambalo limeingia, utavumilia yote? Ndio, nitavumilia. Lakini ile kosa unaanza sema a, siwezi vumilia tena. Lakini niko napenda kuokota akili na kuambia kwamba baada ya ndoa kuna vitu ambavyo mnahitajika kuvitimiza, kutimiza maagano mliowekeana. Sababu hapa kila mmoja atamwapia mwenzake, ndiyo nitavumilia, ndiyo nitakuwa mwaminifu kwako, ndiyo nitafanya hiki, ndiyo nitafanya hiki. Sasa nyuma ya hapo kipi kinakwenda tokea? Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome katika Wakorintho wa kwanza 13:4 hadi 8 aya yake tu. 13:4 hadi 8. Tunaishia ku A.
Ndio, tunaleta usomi kwa jina la Yesu.
Ndio. Na hapa tunasema kitu ambacho kinakwenda kufuatia baada ya ndoa. Kitu hicho ni upendo. Kuonekane upendo kati ya hawa watu wawili. Soma pale. Upendo unatuonyesha nini au unasema nini?
Upendo huvumilia.
Upendo unavumilia. Davidi utavumilia mwenzako, Pendeza utavumilia mwenzako.
Hufadhili.
Hufadhili.
Upendo hausudu.
Ndio.
Upendo hautabakari.
Ndio.
Haujivuni.
Haujivuni. Hautaona ya kwamba wewe ndio wa Ndio maana umekwenda kukitafuta.
Haukosi kuwa na adabu.
Haukosi kuwa na adabu. Baba bwana kuyanika miongo, hiyo ni kukosa adabu. Wewe fulani hapa katika hali ya busherisheri ilikuwa baby. Baby sasa imekwenda wapi? Wewe mwanamke wewe kuya hapa. Haiko tena sheria, haiko tena baby, imekuwa ni lingine lingine.
Hautafuti mambo yake.
Hautafuti mambo yake. Unakuta mwanaume kama atatoa rasio mpaka aende mchoo, anani ahesabie franga kule mke asizione. Sasa hapa kwanza onyesha mambo yake. Kila mtu anakuwa na vyake, lakini hapa walipoungana na yawezekana katika contract ambao wameisaini, kila mmoja amesema tutakuwa na vitu vyetu kwa pamoja. Unakuta kama ni mwanamke, yale mali anapokuwa mfanyakazi, anapopata mshahara unajua ni kwa kwao. Yaani mume wake hawezi akahesabu mshahara ajue anapokea ngapi. Wanatuambia mtakuwa na upendo. Baada ya ndoa kunahitajika upendo. Huo mahali palipo upendo, kila mtu atakuwa na vyake. Hata leo kunaona shida zimeingia. Mwanaume anapokuwa na simu, mwanamke asiguse, labda asigundue mambo yake. Eh bwana, acha simu yangu pale. Ni yako, iko tena ya kwetu kweli. Mbona amesema kama tuko mwili mmoja? Mwili mmoja unaweza ukaninyime simu. Aha, endelea.
Hauoni uchungu,
Hauoni uchungu,
hauhesabu mabaya,
hauhesabu mabaya. Kama mwenzako amekukosea, akipiga magoti, sheri nisamehe, shushu nisamehe, bebi nisamehe, huyo usamehe bila kuandika katika ajenda. Huko naambia mke wako amekukosea tena nimekusamehe, lakini nimeandika hii tarehe nisisahau.
Haufurahi udhalimu,
Haufurahi udhalimu,
bali hufurahi pamoja na kweli.
Upendo unafurahi pamoja na kweli, huvumilia yote.
Huvumilia yote,
Kama mmepita katika hali yoyote ile, mtavumiliana sababu mko katika upendo. Ni acha niseme hapa kidogo, unakuta watu mbele ya ndoa, hata kama sheri wako angekusongea ugali na unabeba kidogo, ufurahia tu kusema hii siku na ni vizuri umeisonga hivi, sababu estoma inanisumbua, lakini nyumbani yanakuwa ni mengine mengine. Hata fundo moja katika ugali unamchapa kofi. Sasa unamchapia kofi nini? Umesikia yeye na mwanamke matano atakula. Huruma sana.
Huyaamini yote,
Huyaamini yote. Huyu ni kaka yangu, unaamini sababu kuna upendo, na hata kuficha, hata kuonyesha kwamba huyu ni kaka yangu, huyu ni binamu yangu, kumbe kuna mambo mengine tofauti ya binamu au kaka. Aha.
Hutumaini yote,
Hutumaini yote,
hustahimili yote.
Hustahimili yote.
Upendo haupungui neno wakati wowote.
Upendo haukuwa kunapunguza neno lolote, sababu mko katika hali ya upendo, hauwezi ukapunguze mambo.
Bali ukiwepo unabii utabatilika, Zikiwapo lugha zitakoma, Yakiwapo maarifa yatabadilika.
Ndio. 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 Amina. Niko napenda kuwafundisha ya kwamba msingelishuhudia hapa mbele ya wazazi na mbele za Mungu, mbele za huu umati, kisha nyuma mwanze kuwaita wachungaji, mwanze kuita wazee wa kanisa. Mwenzetu haniheshimu tena. Imetokea wapi? Mwenzetu amenifanyia hiki. Bwana tusaidie sana. Tunahitaji wabaki katika hali ya upendo. Baada ya ndoa ionekane ya kwamba upendo utashamiri, upendo utaendelea, kila mmoja amuone mwenzake kuwa bora kuliko yeye. Haleluya! Ona mwenzako ni wa maana, ni wa thamani. Upendo. Hata kama mtu anakosea na wanapendana, unakuta wanasameheana kiurahisi kabisa. Lakini ukishaona ya kwamba mambo Kwanza wakati napokuona stress zangu zinapanda. Sasa zinapanda namna gani na mimi ndio wako? Mmoja akasema ya kwamba kama mambo yamebadilika, ujue ya kwamba ndoa ni mbaya zaidi kuliko mtu kukaa bila kuoa au kuolewa. Sababu katika ndoa kama kutakuwa tayari shida imeingia, ujue ya kwamba unalala na adui yako katika kitanda kimoja miaka yote. Mungu akusaidie sana. Lakini watoto wangu niko na wasihi sana. Baada ya ndoa kuna maisha mengine. Leo mnakwenda kuwapa, lakini kuna changamoto za maisha. Watu wanaweza wakazozana, wako katika ndoa, lakini muwe na muda wa kusameheana. Muwe na muda wa kuongea, wa kukosoana. Sikufurahia hili ambalo umelifanya sheria. Sikupenda hili ambalo umenitendea. Na kusamehe, na ingelikuwa vizuri usiendelee na hili sababu linaniumiza. Isingelikuwa ya kwamba sababu mko katika kipindi fulani, mke wako ngumi mkifua pu. Sasa wewe mwenyewe unaweza ukajipiga, sababu hapa unakwenda kusema ya kwamba ni mwili wangu na nyama zangu. Sasa mtu anaweza akajipiga ngumi mkifua mwenyewe. Anakupangia chakula na sina hata haja ya kula chakula chako. Una akili timamu kweli? Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, twende haraka. Twende haraka katika somo yetu ili tuweze kuhitimisha. Hapa kuna swali, je, kuna ruhusa ya kupeana talaka watu wanapokuwa katika ndoa? Baada ya ndoa hapa, je, wataruhusika kupeana talaka au barua ya kuachana au divorce? Maandiko yanasema nini? Somee pale katika Mathayo 5:31 hadi 32. Mathayo 5:31 hadi 31.
Mathayo 5:21 na kushuka.
Ndiyo.
Mmesikia watu wa kale walivyoambiwa,
Watu wa kale waliambiwa nini?
usiue, na mtu
32.
31 tunaleta usomi kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Imenenwa pia, mtu akimwacha mkewe
Imenenwa pia, mtu kama atamwacha mke wake
na mpe hati ya talaka.
ampatie talaka au ampatie divorce.
Lakini mimi ninawaambia,
Yesu anasema, ninawaambia kati ya vile vile mjumbe wa Mungu ambaye niko mahali hapa, ninamwambia Davidi pamoja na Neema.
kila mtu amwachaye mkewe,
Davidi, kama utamwacha Pendeza, Pendeza kama utamwacha Davidi,
isipokuwa kwa habari za uasherati,
kama mmoja wenu tu ndiye amezini,
mfanya kuwa mzinzi.
anamfanya mwenzio kuwa mzinzi,
Na mtu akimwoa yule aliyeachwa
na yeye atakayemuoa aliyeachwa anazini.
azini.
Hapa kambini unakuta watu wengi wako wanazini, waliacha waume zao huko, huku wanafanya mariaje zingine. Huruma. Wanaume wanaacha wake zao huko, wanapofika sehemu zingine na makanisani tunaanza wabarikia. Tuko tunabarikia wazinzi, wazinifu. Davidi baada ya ndoa hakuna demande nyingine ya kuunganisha na mtu mwingine. Sababu itakapokuja, utakapokuwa umejipatia, jua ya kwamba uko na zini huko na mbingu ishakutenga mapema sana. Haleluya. Somee katika Mathayo 19:7 hadi 10, twende haraka pale.
19:7
Hadi 10.
19:7 hadi 10.
Ndio.
Wakamwambia, jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka
Sasa kwa nini Musa ameruhusu watu wapeane talaka na kumwacha?
na kumwacha? Akawaambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu
Akawaambia, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu
aliwapa ruhusa kuwaacha wake zenu.
aliwapa ruhusa kuachana. Na mimi ninakuambia David pamoja na Pendeza, Musiwe na ugumu wa mioyo yenu, msingeliachana.
Lakini tangu mwanzo haikuwa hivyo.
Haikukuwa hivyo tangu mwanzo.
Nami ninawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe,
Lakini nawaambia, atakayemwacha mke wake
isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine, azini, naye amuoaye yule aliyeachwa azini.
kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine, anazini huko. Naye anayeoa aliyeachwa anazini. Umemaliza 10 pale.
10. Wanafunzi wake wakamwambia,
Wanafunzi wake Yesu akamuuliza,
mambo ya mtu na mkewe yakiwa hivyo,
kama sasa litakuwa hivi,
haifai kuoa.
Bwana, ni vigumu kuoa.
Neno la Mungu
Bwana David, ukiona ya kwamba hutavivumilia, uwape hapa leo. Mimi sitaviweza, tuviache. Haleluya. Ukiona ya kwamba mambo yanachanga changa, yanavuruga vuruga, utuambie mapema hapa, hii yote sitavumilia. Sababu kama tunaapa mbele za Mungu na mbele za washuhuda wa Mungu, kisha tukuje geuza, mbingu za kuhesabu ni mzinifu ule. Hata kama unaweza kuwa unaimba mkwaya mambo sawa sawa, mzinzi we. Haleluya. Ndio tunakwenda haraka ili tuhitimishe programu hii. Ndiyo, kama unapenda tena kusoma kwa ajili ya ruhusa ya kupeana talaka, utasoma Marko 10 na mstari wa 4 hadi 12. Twende kwa pointi nyingine ili tuweze kuhitimisha. Je, kuna ruhusa ya kuoa au kuolewa tena? Kuna ruhusa ya kuoa au kuolewa tena? Maandiko yanatuambia nini? Soma katika barua ya Paulo kwa Warumi, soma sura 7 mstari wa 2 hadi wa 3. Barua ya Paulo kwa Warumi 7:2 hadi 3 inasema nini?
inasema hivi: kwa maana mwanamke aliye na mume amefungwa na sheria kwa yule mume wake wakati anapokuwa yu hai,
Ndiyo, mwanamke ambaye angali na mume anafungwa na sheria ya mumewe.
bali akifa yule mume
Yule mume kama tayari amekufa,
amefunguliwa ile sheria ya mume.
ile sheria ya mume inakuwa tayari imeisha.
Basi wakati wapo hai awapo hai mumewe,
Kama mume wake bado ni hai,
kama akiwa na mume mwingine
akiwa na mume mwingine anaitwa ni mzinzi kwa ya kubisha.
huitwa mzinzi, ila mumewe akifa
Lakini kama mume wake amekufa, amekuwa huru, hafungwi na sheria wala si mzinzi.
amekuwa huru, hafungwi na sheria hiyo, hata yeye si mzinzi ajapoolewa na mume mwingine.
Anapoolewa na mume mwingine inaeleweka. Kama sasa katika nyumba yenu mtavurugana, wende kwenu, toka, sikutaki, umenikosea hii. Biblia inasema ukienda oa tena uko mzinzi, sababu bado sheria yako, hatima ya ndoa ni mwili, sababu bado unaishi, haitaruhusika kuoa au kuolewa na mwingine. David, uko unanisikia? Sikie mzuri, fungue masikio yako, pendeza. Ehe. Kama unasubutu kuolewa na mwingine, kumuoa mwingine, Biblia inakuhesabu ya kwamba wewe ni mzinzi, na mahali pa wazinzi ni katika jehanamu. Yaani mko mnatumikia jehanamu na huko ndiko mtakwenda. Tumalizie katika barua ya kwanza ya Paulo kwa Wakorinto 7:3 na 9.
Korinto wa kwanza 7:3 hadi 9 inasema hivi.
Ndiyo. 3 na 9, 3 na 9.
Nitasoma mstari wa 3 na kuruka kukenda.
Nimesema Wakorinto 7:39, 39.
Tuleta usomi kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Mwanamke hufungwa yu huru kuolewa na mtu yeyote amtakaye katika Bwana tu.
Ndiyo. Ataolewa na yeyote Watendea vibaya wake ambao wameachwa. Unakuta wanaanza mshurutisha, utaolewa na mdogo wa mume wako, upende usipopenda. Hiyo sio maandiko. Utakuta kwanza kama ni mfupi hapendaki mafupi, sasa utamshurutisha kweli? Kama ni mnene na yeye hapendaki banene, ashurutishwe tu hivyo na aitike. Biblia hapa inasema ya kwamba nyuma ya hapa ndoa, kama mmoja ameshatangulia ameshakufa, bamuache huru ajichagulie tena na aolewe na yule ambaye anayemtaka. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo maneno ambayo nimependa tuzungumze. Sio lele mama katika ndoa, sio mchezo katika ndoa, lakini kuna mengi ambayo mtakwenda yavumilia. Kwa hiyo mjue ya kwamba yote mtakayoyavumilia, muwe katika hali ya upendo ambayo hauoni mabaya, hautakabali. Upendo haukosi kuwa na kiasi, kuwa na adabu. Hiyo ndiyo makriteria za upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe mwanaume ambaye unasema unampenda mke wako, huko unamaliza lake nzima, huko unakula machips na mayonnaise na vitu vingine. Sasa huku nyumbani ameacha bei ya mihogo tu. Upendo gani? Wewe mama, huko nasonga tuafua, bwana yako anakula tu limoya na yuko present kunyumba. Nasongea watoto, nalisha mtoto, unaona? Unaona yani mie sina tena sama ni mwangu, siwezi kula tena mwangu tuwafua. Haleluya! Tuishi kwa upendo. Isije ilikuwa wewe unajipendelea. Kama ni manguo mafeste kila wakati, lakini mwanamke majorona. Zorona kwenda mbele. Zorona kwenda mbele. Kihusa. Koti ya sandola wewe unavaa. Hao mama yeye ndo anajipendekeza tu, na nimeona na hii. Sasa bwana yako naye hawezi akajinunulie kweli. Mungu atusaidie sana. Baada ya ndoa, masikilizano, maelewano, upendo huonekane katika ndoa yenu. Haleluya. Mungu awabariki na ionekane ya kwamba ndoa yenu itakuwa ni ndoa nzuri. Amina. Ndiyo tunaingia katika mambo mengine bila kuponda muda. Bila kuponda muda tuingie katika mambo mengine. Ndiyo tutasihi kuple yetu kusimama ili tuweze kuingia katika haya mambo. Kuple isimame. Kuple isimame. Inaweza ikawa tu nyama yako na kumbe jamaa alitendewa kinyama kama jinsi Labani alimtendea Yakobo. Nakuta ndugu yangu Mathayo amekula pesa akaona ya kwamba kuna mwingine mwenye angetangulia pendeza, akakuwa yeye ndo anasunika au ana Ndiyo tamsi mpendwa David Kwibe amfunue mke wake taratibu, ashuhudie ya kwamba ni yeye. Amfunue tuone ya kwamba ni yeye mbele ya kuwaunganisha. Mfunue, umfunue, ushuhudie ya kwamba ni yeye, au kama amebadilishwa usiendelee na mambo mengi. Hebu shangilia Yesu wako.
Amebadilishwa, utuambie. Na kama ni yeye, hata na kabusu asitakufa haya na ni wa kwako tayari.
Ndiyo, ni yeye.
Haleluya! Mambo ni mazuri kwa kweli. Kama kuko mwenye angerendera aenda fungue tu manguo abadilishe mpango. Bwana David, katika maisha yote yanawezekana. Pendeza wakati mmekuwa mnapendana na yeye ndo Pendeza. Na wanaanza pendana, ni Pendeza. Na naona ndugu David alikuwa chocolate kama mie, anaanza ametameta kidogo kidogo. Sasa katika maisha yote yanawezekana. Yote yanawezekana. Kuwa katika mazuri au mabaya yanafika. Inaweza ikawe kuna wakati Pendeza atajifunga, lakini haja ndogo inamtangulia, kitanda inalowana, au mambo mengine yanatokea. Je, kwa mazuri na kwa mabaya mutakuwa tayari kuendelea kupendana na kuvumiliana katika yote? Utuambie Bwana kama utavumilia yote.
Ndiyo, nitavumilia.
Hebu shangilia. Vile vile Pendeza, mume wako si kwamba tunamtakia mabaya, lakini yote yanawezekana katika maisha. Naweza ulikuwa unatazamia ya kwamba hiki ndio kitatokea, katokea kitu kingine tofauti. Je, utakuwa tayari kumvumilia mume wako katika yote?
Ndiyo, nitavumilia.
Je, mmesikia kule? Aliimba angali msungi hapa, sauti ilitoka sana hapa, sema tusikie. Je, utakuwa tayari kuvumilia mume wako katika yote mazuri na mabaya? Sasa unakuta mtu anaweza kawe amepata mambo mazuri, kuna kuja wa kumtrompe trompe, nitakutengenezea paradiso hewani. Sasa unakuta naanza muacha mwenzake. Je, mtavumiliana katika yote?
Ndiyo, nitavumilia katika yote.
Oh, shangilia! Haleluya! Ndio, ni kipindi cha kuvalishana pete. Pete kama tumesoma habari za upendo. Upendo kwa wanandoa haukuwaki na mwanzo na mwisho. Vile vile pete ambayo wanakwenda valishana katika macho ya nyama haina mwanzo na mwisho, isipokuwa kwa wale ambao wameitengeneza. Kwa hiyo watakwenda kuvalishana pete, wamaanisha ya kwamba upendo wao hautakuwa na mwisho. Kifo tu ambacho tumesema hatima ya ndoa ndio itakwenda kuwatenganisha. Haleluya. Kwa hiyo tumutake David achukue pete na amuvalishe mke wake na kutamka ya maneno nyuma yangu. Mke wangu, au utasema sheri sijui, na unataja jina. Aha, anza mke wangu au sheri wangu fulani, na useme na sauti watu wasikie, wasikilize umesema nini.
My heart.
Pete hii inakuvalisha leo
Pete hii nakuvalisha leo
ni alama ya upendo wangu kwako
ni alama ya upendo wangu kwako
ambao hautakuwa na mwisho,
ambao hautakuwa na mwisho.
Kifo tu.
Kitatutenganisha.
Kifo tu kitatutenganisha.
Amina. Hebu shangilia, shangilia kwa
Ye oyo bolingo na ngai oyo nalotaki yango na ndoto, losambo efuti mpe ngai yo. Ye oyo kobomba esili ye oyo ata bambonge
My hero. My hero.
My hero. Ushasikia hiyo wewe? Pokea pete hii
Pokea pete hii
ambayo nakuvalisha leo,
ambayo nakuvalisha leo,
ni alama ya upendo wangu kwako
ni alama ya upendo wangu kwako
ambao hauna mwisho.
ambao hauna mwisho.
Kifo tu kitatutenga.
Kifo tu kitatutenga.
Elamba yango yango yo.
Amina.
Famille kokoko moto bomoni pembeni nde moto aganye match oyo, losambo efuti mpe ngai yo. Oh, nalingi bino ye mpe nalingi ye mingi, aza motu ya mpo na ngai, kosunga po toumela ye. Oh, ye oyo bolingo na ngai ye oyo nalotaki yango na ndoto ye. Ah, lakisa kobomba te, esili ye oyo ata bambonge ye oyo. Ah. Église kokoko moto bomoni pembeni nde mbuma losambo na ngai, Nzambe apesi mpe ngai yo. Boyebi nalingi bino ye mpe nalingi ye mingi, aza motu ya mpo na nga, bosambela topambwama ye. Oh, ye oyo bolingo na ngai ye oyo nalotaki yango na ndoto ye. Ah, lakisa kobomba te, esili ye oyo ata bambonge ye oyo. Ah. Moto akotika te akende ye oyo, ya kotika te alela ye oyo, moto akolengela ye oyo, Nzambe apesi moto akomema na famille, moto ya koyokela ye oyo, mokolo nakovwama kaka ye moto.
To my dearest friend on earth, there's no way to tell your worth. I could sail the distant sea, still be lonely. And God said it's not good for man to be alone. And I believe that you're my one and only. So come with me. You'll see when the sun is shining, we Climb the mountain when the leaves are falling, I'm falling for you. When the winter comes, I'll keep you warm. I'll carry you through a springtime love. I'll carry you through a springtime love. When our lives begun, when we became one. The seasons come and go, but my love for you does flow. And by the grace of God, who gave his life to you, I give my own. I give my own. When the sun is shining, we climb the mountain. When the leaves are falling, I'm falling for you. When the winter comes, I'll keep you warm. I'll carry you through a springtime love. When the sun is shining, we climb the mountain. When the leaves are falling, falling for you. When the winter comes, I'll keep you warm. I'll carry you through a springtime love. I'll carry you through a springtime love. When our lives begun, when we became one. Through all the seasons, life shall bring us. Our love grows deeper, our roots run wild, and nothing shall be able to separate us from the love of God. Our love is an evergreen. Our love grows deeper, our roots run wild, and nothing shall be able to separate us from the love of God. When the sun is shining, when the leaves are falling, when the winter comes, I'll carry you through a springtime love. I'll carry you through a springtime love. When our lives begun, when we became one.